Habarini, naomba tusikilize video hii yenye maelezo kuhusu namna ya kufanya manual registration pamoja na upgrading kwenye Metaforce Smart Contract wakati huu ambao website ipo kwenye maintenance, lakini kuna njia ya pili ambayo unaweza ukaifanya kwa kutumia manual registration ama upgrading direct kwenye blockchain. Hatua ya kwanza, hakikisha una token pocket wallet na umeshaweka zile dai zako pamoja na Matic. Kwa hiyo hatua inayofuata manake utaenda kuna maelezo ambayo utatumiwa Telegram kama hivi, utafungua haya maelezo then utashuka, utaanza mwanzo hapo. Ukianza mwanzo hapo utaona maelekezo yote kwamba hatua namba 1 utakopi hii address uliopewa ama tunasema Metaforce smart contract address. Kwa hiyo utaikopi imeishia na 12, then utafuata maelezo. Hapa sitayaelezea, lakini ukitumiwa haya maelezo unaweza ukaona. Kwa mimi nitaenda kwenye Token Pocket kufuata haya maelezo. Token Pocket wallet hii hapa. Wallet ambayo naitumia kufanya registration ni hii hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza unabonyeza kwenye Matic, then unabonyeza kwenye transfer, then unabonyeza transfer, then utapaste ile contract address ambayo ulicopy kwenye ile maelezo. Amount utaweka 0. Baada ya hapo unashuka hapa kwenye customize hapa. Kwa hiyo utakliki hapa kwenye customize. Ukisha click hapa panatakiwa pasome 300. Kwa hiyo utabadilisha utaweka 300. Hapa panatakiwa pasome 210,000. Kwa hiyo utaweka 210,000. Hizi ni gas price. Gas price pamoja na gas limit. Baada ya hapo utabonyeza advanced hapa. Si confirm, bonyeza hapa kwenye advanced. Baada ya kubonyeza advanced utabonyeza kwenye hex. Sawa? Hex. Kwa hiyo utaklik hex, then utakuja kurudi kwenye maelezo yako haya hapa ambayo utakuwa umetumiwa. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya hapo manake utakopi hii hex data hii hapa. Baada ya kuikopi imeishia na 00, kwa hiyo utaikopi then utakuja utaipaste hapa. Baada ya kubonyeza hex, hakikisha hii blue imekaa kwenye hex, then utakuja utaipaste hapa kwenye chain data. Baada ya hapo unaenda kuchukua address ya upline wako. Address ya upline wako. Hapa upline hakutumii wallet, hakutumii link, anakutumia address. Kwa hiyo utakuja utakopi ile address, then utakapoipaste hapa mbele ya hii hex data, hii chain data, utafuta ile OX. Mfano mimi nimeipaste hapo, kwa hiyo hii OX nitaifuta. Kwa hiyo nitafuta X, nitafuta O tayari. Kwa baada ya hapo nita confirm. Hapa nafanya registration, sawa? Uta confirm kama kawaida. Utaweka password. Utaweka password. Baada ya kuweka password utasubiri kwa sekunde chache. Utasubiri kwa sekunde chache. Hapa inafanya registration. Wakati inafanya registration unakuja kwenye hatua ya pili. Ukisoma maelezo utaona hatua ya pili baada ya hapo ni nini? Hatua ya pili baada ya hapo ni authorization of smart contract on Polygon chain. Kwa hiyo hatua ya kwanza tena utakopi hii Polygon smart contract authorization is smart contract, then baada ya hapo utaona maelezo ni yale yale kama ulivyofanya mara ya kwanza, lakini tunakuja kubadilisha hapa chini. Kwa hiyo utakuja utarudi baada ya registration, utaona hapa inafanya confirming. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utabonyeza tena transfer. Kwa hiyo utarudi hivi, utabonyeza tena Matic, sawa? Utabonyeza Matic, then utabonyeza tena transfer kama ulivyoanza mara ya kwanza, then transfer, then utapaste ile address uliyoicopy mara ya pili, sawa sawa? Then amount kama kawaida utaweka 0, then unakuja tena kwenye customize hapa unabadilisha hii inasoma 300 kama kawaida, then hapa inasoma 210,000 kama kawaida, and then unaenda kwenye advanced. Kwa hiyo uta click advanced, then uta select hex, then unaenda tena kuchukua hii nani ya pili ambayo ni hii hapa. Ukiangalia ile ya kwanza na hii hazifanani. Hii ya pili inayoishia na ma FF, kwa hiyo utaikopi, then ukishaikopi unakuja unaipaste hapa chini kwenye chain data. Angalia hapa pawe pamesoma hex, hii hex iwe kwenye blue. Baada ya hapo uta confirm, sawa? Kwa uta confirm, utaweka password yako kama kawaida.
Baada ya kuweka password hiyo hapo inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wakati ambapo inaendelea na registration, unaweza kuja kuchukua nani ile ya hatua ya tatu. Sawa eh? Unaweza kuja kuchukua address kwa ajili ya hatua ya tatu. Umeshaona eh? Baada ya kuconfirm, maana yake tunaenda kwenye kipengele cha tatu ni activation of levels through smart contract. Yani hapa tunapitia kwenye smart contract direct. Kwa hiyo hatua ya tatu utakopi hii address kama kawaida. Hii ni ile ya tatu. Kipengele cha tatu. Kwa hiyo utaikopi. Baada ya kukopi utaona maelezo yote yako hapa, lakini mimi nitafanya hapa tuone namna ambavyo tunaenda. Sawa eh? Kwa hiyo nitakuja tena kama nilivyofanya mara ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo nakuja tena nabonyeza transfer kwenye Matic. Kwa hiyo utakuja tu mwanzo hapa, utabonyeza Matic, then utabonyeza transfer, then utabonyeza kama kawaida, utapaste ile address hapa juu, amount kama kawaida utaweka 0, utaenda kwenye customize kama kawaida, hapa ni 300, hapa ni 210,000 kama kawaida. Baada ya hapo unabonyeza tena advanced, unabonyeza tena hex, then unakuja sasa kuchukua hii smart contract address ya mwisho ambayo imeishia na 00. Kwa hiyo nitaikopi. Kwa hiyo nikishaikopi kama kawaida nitaenda kuipaste, yani maana hapa naenda kuactivate level 1. Sawa eh? Hii naenda kuactivate sasa level 1. Kwa hiyo nitakuja kama kawaida kwenye nani hapa, baada ya kubonyeza hex then nitaipaste hapa chini. Baada ya kuipaste nabonyeza confirm. Sawa eh? Na confirm. Naweka password kama kawaida. Manake mpaka hapo unaweza ukaona dola zile zimeshaondoka. Zilikuwa 7.3, sasa hizi ziko utaona zimepotea 2. Kwa hiyo tayari hapo nimeactivate level 1. Very simple, lakini inataka umakini wa hali ya juu. Angalizo kwa wale wageni kabisa, usifanye automatic registration ama upgrading bila kushirikiana na kiongozi ambaye uko nayo. Bahati nzuri tutafanya live. Kwa hiyo naomba unapopata video hii usije ukajaribu kama unaona huwezi. Tunataka watu wafanye kwa uhuru. Kwa hiyo tutafanya live. Kwa hiyo utakapokuwa tayari tutafanya live, tutaingia Telegram ama kwenye Zoom, then utaanza hatua moja mpaka nyingine kwa muongozo wa kiongozi. Niwashukuru sana. Ukiwa na swali lolote ama changamoto yoyote unaweza ukanipigia namba ya simu 07 17 23 20 99. Ukiwa na changamoto yoyote ile nipigie kupitia hii namba, then nitakupa maelekezo ama nitakuguide moja kwa moja. Lengo ni usipate shida yoyote wakati unafanya registration ama unafanya activation.